Moyo bado Simba haijasimama. Kikosi cha Simba kwa sasa, Kagera anaweza kufungwa, Azam akijichanganya na fungwa, lakini ukuta wa Yanga ni bado. Yaani Simba hawezi kumfunga Yanga.
Anaenda kufanya usafi, anaenda kufanya usafi mtaani.
So leo sio kesho. Huu ni mtani wa jadi.
Huyo vipi tena huko? Mwache hapo hapo.
Wana Simba, nisikilizeni vizuri.
Mshike huyo Yanga huyo, mshike huyo.
Simba yenu ya watoto wadogo wadogo usifananishe na Yanga ya Chama. Chama sasa hivi mazoezi aliyoyafanya anakimbia hadi bodaboda anaikuta. Chama sasa hivi amekuwa balaa.
Acha uongo.
Chama anaweza akala kilo 3 za ugali anafyeka.
Supu au?
SGR hujaiona ya Simba?
No, unavyoongelea Simba unaongelea Kandondo Cup.
Tayari umemuona?
Simba ni bado. Msijipe moyo, msiwape moyo bana, bado msajili. Hii namba 9 msajili ni bado.
Usafi ushafanya.
Haya, Kibu Denis kaja na uzito wa kilo 200. Anadondoka dondoka, bado mnamtegemea Kibu mfukuze. Ni bado. Kwa kifupi, kwa kucheza uwanja kadi, lakini ndani ya uwanja mtafunga Kagera. So mimi bingwa nimekuja kuwatambia na tarehe 8.
Watu muulize mwana Simba hapo. Hebu ngoja tumuulize mwana Simba atakuwa na majibu.
Shetani, tumeongea na JB akasema Yanga kuna wachezaji wengi wazee, tena kuna wengine ambao wametoka kwetu wameenda kule.
Naam.
Kwa kikosi cha Simba kinaonyesha ni vijana. Unaona kama wazee wataenda kupata wakati.
Kuna timu moja ilikuja ikambomoa Simba magoli 4 ambayo inaita Kaizer Chiefs. Mimi naenda nikampiga goli 4 ambao wanasema wazee. Mtu mdogo pale mwenye miaka mingi ni Diarra na miaka 21. Tukimwangalia Aucho na miaka 19. Chama sasa hivi ana miaka 21.
Wewe, afu wewe shetani, wewe shetani.
Tulia basi.
Wewe shetani wewe.
Tulia basi.
Haya tumetulia.
Chama kule mlikuwa mnambemenda tu.
Mnampaga trendi za bure.
Kaja uwe kawa mchezaji. Na tarehe 8 Chama sipowafunga goli 2, mtaponiona mchukue spoko mtoboe macho na serikali.
Shetani. Wewe shetani ahadi yako.
William tulia basi.
Ahadi yako tarehe 8 ahadi gani? Tarehe 8, tarehe 8.
Tulia basi.
Tarehe 8 ahadi yako ahadi gani?
Tulia.
Unaahidi nini?
Ngoja basi.
Tarehe 8.
Ngoja.
Atoa ahadi ya tarehe 8.
William wa Simba. Hii hapa hadi. Naweka hadi wana Simba unyama nani?
Weka ahadi.
Ubaya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, maana yake ubaya ubaya.
Ubaya.
Sasa uanzie kwangu. Tarehe 8 mkinifunga Baba Rabiat, mumuite mama yangu, mke wangu, mumuite mpaka ndugu zangu, mchukue shoka, msiniogope, mnipasue katikati, mungawe kiwiliwili.
Fanya nini?
Hilo swala serikali asiingilie, mkinifunga tarehe 8. William mwenda nunue shoka, mnikate, mnipasue shwa, na nikifa nichomwe moto. Kama tarehe 8 Simba tanifunga
Tuchome wapi?
yani mnikete na shoka.
Tuchome wapi?
Hiyo shoka mnio. Sijaweka hadi ya kuchoma moto.
Wewe umesemaje?
Tulia basi.
Shetani wewe, mbona unasahau?
Si tukikuua tukikukata tunakuchoma na moto.
Narudia tena, na anajua shoka ile ya kukatia nani kuni.
Mimi
Mchukue shoka.
Kwa shoka mjini hamna bwana wewe.
Niweke hadi nyingine.
Chenso, fanya hata chenso.
Niweke hadi nyingine.
Mjini shoka tunaitoa wapi?
Tulia basi. Mnajua shesho ile inayokata mbao. Basi mniweke katikati hivi, ipite kwenye mashine, ipite hivi. Serikali hilo swala silingilie la mipira. Kama tarehe 8 Simba mbovu za Kibu Denis itanifunga, mnilipue kabisa, mnichome. Mimi ni bingwa.
shida ya shetani wa Yanga.
Kwanza tulia. Kwa aliyoyafanya Ally Kamwe, nilikuwa naomba noti zote za Tanzania za pesa ziweke kichwa cha Ally Kamwe. Kafanya makubwa, kainua ligi.
Shetani, niambie pale Yanga sasa hivi kuna wasemaji wawili, Manara na Alikamwe.
Tofautisha A na U. Manara bado ni mdogo kwa Ally Kamwe. Manara anatumia stand up comedy. Tulia basi.
Huyo wewe sasa umeongea point
Narudia tena. Sikiliza.
Supu yako ilikuwa na pilipili.
Bwana pilipili.
Narudia tena. Ngoja. Kuna stand up comedy na kuna serious comedy. Ally Kamwe yule ana kipaji kutoka kwa Mungu cha uongeaji. Haji Manara yeye ni comedy. Alishawahi kusema Yanga wote hawana nini?
Hawana akili.
Hamna akili.
Sasa mimi sasa ngoja basi.
Mna mavi. Sasa kweli hawana akili.
Hamna akili.
Tulia.
Sema hamna akili.
Haji Manara kapewa kipaji cha kuwakera, lakini Ally Kamwe yeye ananyoosha. Ally Kamwe mpaka hapa tulipo, yeye ndio kaikuza ligi ya Tanzania.
Umesema Haji Manara alisemaje?
Asilimbai tena. Haji Manara ana kipaji chake.
Rudia kauli ya Haji Manara.
Haji Manara
No.
Anasema Yanga wote hawana
alisemaje?
No.
akili.
Sijarudia, siwezi kurudia. Narudia tena.
Shida
Haji Manara ni mtu tunamkubali, lakini kwa kiwango cha Ally Kamwe ni bado.
Wewe unamuosha osha.
Shetani mwache mwana Simba sasa azungumze kwa sababu leo siku yake.
Shida ya shetani wa Yanga anavutaga bangi za ukaanga. Kwanza siku ya leo tamasha limefana sana, tamasha ni zuri, tumeona full house. Kwanza mimi nilianzia Jangwani kunywa supu pale. Ulikuwa ukinywa supu kadi, leo ameshakata tiketi, kadi unakwenda kwenye chapati. Kwa hiyo ukinywa supu kuna kadi la kuingilia uwanjani kesho kwa ajili ya mechi ya Mwananchi.
Hata anajua wapi sasa kichwa. Anakubali.
Yaani supu unanunua au ni bure?
Supu ni bure. Mimi nilienda pale nivaa jezi yangu ya kawaida, sikuvaa hii jezi ya sanda. Nivaa jezi yangu ya kawaida, akanigia bakuli la supu, Na kadi kwenye chapati, unanunua chapati ya kwanza, chapati ya pili, kadi ya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo tamasha limedoda, tamasha lao. Tamasha bwana kubwa ni moja tu la Simba Day.
Lakini si watajaza kesho.
Watajaza kwa sababu tiketi za bure. Bure, vitu vya bure ndio walichokizoea. Kaka Simba ile saa 9 kama wangesema tiketi tumefunga tunaanza kununua upya, na kuhakikishia kwa Simba hii saa 11 kaka.
Lakini sio bure, wao wamekunywa supu yao.
Simba ndio utamaduni. Supu yenyewe ya kibudu kaka. Supu kibudu ile sio mnyama mwenyewe.
Alienda kuonja tu.
Nilienda nikaonja pale, nikala supu.
Alionja tu.
Kwa mimi kwa upande wangu Simba yangu naona imerudi. Japokuwa tuna pre-season ambayo tumefanya ndogo kwa muda mfupi, lakini unaona kabisa kocha wetu sisi miaka 41, kocha ni muumini wa sharpness. Ndio maana unaona watu wanakimbia, watu wako yani kama wamezaliwa upya vile. Simba yangu mimi nadhani imerudi tarehe 8 hapa, watu wasije na matokeo uwanjani. Kwa wale wazee nadhani vipimo vya umri sasa vimepatikana. Kuna Kijili pale, kuna Mudo huyo Mutale nambari 7, kuna Debla huyo Fernandez Mavambo. Kaka, watu watatema nyongo hapa tarehe 8.
Shetani ndio kwa wale wazee wajipange.
Sio nyongo, sio shetani.
Labda ni wazee gani ambao wako Yanga ambao unasema wajipange?
Hawa wazee ambao wamekuwa wengi sasa hivi, kuna mzee mwingine huyo hapa ambaye jina lake hili hapa. Wazee wamekuwa wengi sana Yanga mpaka
Hawajaona
Unamaanisha mzee Mpili?
hawajaona.
Vizuri.
Mzee Magoma.
wazee
Unamaanisha mzee Mpili?
Mzee Magoma.
mzee Magoma, yani wazee Yanga wamesajili wazee wengi mpaka wanawageuka, wameamua kuwashtaki sasa hivi.
Mwenye
Lakini hao hawachezi mpira.
Ndio wazee wa kazi kama wakina Chama ni wazee. Sasa watakuja kupambana na vijana damu changa. Vipimo vya umri sasa hivi vinapatikana Msimbazi. Kaka, kwa Simba hii hapa wataongea mengi sana.
Lakini hao wazee wamemfunga Kaizer ambaye alikufungwa wewe.
Leo kaka, Kaizer amemaliza nafasi ya ngapi? Kaizer amemaliza nafasi ya 12 kwenye ligi. Au Augsburg kaka, sisi tumekuja kucheza na Sevilla hapa, yuko nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi. Amecheza na Augsburg nafasi ya 15 sijui kwenye ligi. Wamecheza na timu dhaifu, timu ambazo yani zimekufa, naweza nikasema kimpira. Kaizer yule pale ameoza. Nabi ana wiki moja pale anatengeneza timu. Unasemaje nimemfunga mtu? Hata Simba hii hapa bado haijatoa kucha.
Shetani, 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 umesikia maneno au shetani?
Nataka niseme, nataka nimuulize William, nitajie timu Afrika kubwa ambao kwenye ligi zimekamata namba 3. Ni timu gani?
Nimekamata
Afrika ambao kwenye ligi zimekamata namba 3 ni timu gani? Simba.
nyingi sana, piramidi, hata Simba hata kuwa nafasi ya 3 sio mbaya.
Ya kwanza, ya pili. Hapo hapo. Ngoja, ngoja, ngoja. Timu ambayo imekamata namba 3 ni timu inayofeli na bado weze kasimama kwa leo.
Na inao nafasi inakamata nafasi ya 5.
Mnaniona mimi sura yangu hii? Mimi ni mweusi. Ninataka kuja kujikilimu niwe mweupe. Siwezi kujikilimu leo, kesho kama mweupe.
Utaitwa dada nani? Ukijikilimu utaitwa dada nani?
Nitaitwa, ngoja, wangenisikiliza kwanza. Alafu baadaye nitawajibu. Mimi nitaanza kujikilimu leo, kesho nitakuwa mweupe. Mpaka miezi mitatu ndio nitakuwa mweupe. Kwa hiyo Simba mmesajili kikosi mpaka muje mjuane miaka 10, mimi nachukua ubingwa.
Basi shetani tumalize hili la mwisho. Wewe ni shabiki wa Yanga na watu wanaamini unaijua Yanga kweli kweli. Tutajie wachezaji 7 wa Yanga ambao unaelewa.
Tatizo jipya hilo. Naweka 10,000 hapa achukue kabisa.
Kikosi, tutajie kikosi. Hela zinapanda dau.
Hii hapa achukue kabisa 10,000.
Tunakushikia hii hapa, nashika mwingine.
Hata tu kikosi 10.
Kuna kipa mmoja ambaye ameshushwa na Mungu, anachuma na mikono inadaka, mkono mmoja wa Diarra sawa sana makipa wote wa makoa wa kwanza.
Ndio. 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 Namba 1, namba 2.
Halafu kuna Baka, yule mtu ni hatari, ile nondo inazuia mpaka radio.
Na anacheza namba ngapi?
Huyo ni namba 2. Halafu kuna namba 3 Nondo Mwamnyeto. Wamengawa ngapi hao?
Watatu hao.
Tulia basi.
Ndio, namba 4.
Pale round about kuna mtu anaitwa Aucho.
Namba
Ushaambiwa shetani sana bishani.
Anaitwa nani? Aucho.
Aucho.
Huyu mtu ni hatari.
Namba ngapi? Anacheza?
Subiri basi, yule ni namba 6, achana naye.
Sawa.
Halafu sasa kuna jitu moja jeusi, Mungu kalipa kipaji, linakimbia, linaweza likapika hata ndege. Linaitwa Yao Kouassi na Matege, bonge la mtu.
Namba ngapi huyo anacheza?
Tulia, usitaje namba. Halafu kuna mtu mmoja, ngoja
Ngapi?
Anacheza namba ngapi? Kuna hela kule.
tutakutajia namba.
Atataja namba baadaye.
Halafu kuna mtu mmoja anatembea na mrembo mzuri wa Tanzania ambaye anaitwa Hamisa Mobetto, anaitwa Aziz Ki.
Nani?
Huyo huyo.
Anaitwa nani?
Halafu huyo, tulia basi.
Anaitwa nani? Huyo mrembo anaitwa nani?
Huyo jamaa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto, sasa kushoto cha koro, namba 10. Mungu wangu, kuna Chama mama mmoja.
Anacheza namba ngapi?
Huyo Chama naye namba 10, lakini anakuja kuwekwa 9.
Sawa.
Sio kama umeelewa? Kuna mtu mmoja mrefu kuliko wote anaitwa Mzize.
Na anaweka wa.
Wewe kaka, yule Mzize yule anatisha mwanangu, ashawahi Mti wa umeme anachukuaga hivi.
Na yeye anaweka wa.
Ndugu mwandishi wa habari. Mama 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 mama. Boy, anaitwa nani mzee wa boy?
Hatumjui.
Boy, yule anatisha. Sasa nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga tarehe 8.
Hawajafika kikosi shetani.
Wachezaji wa Yanga tuwafunge vitambaa usoni ndio wacheze na Simba. Simba atakufa mengi, tunamuonea.
Au utakufa mengi.
Nimeshamaliza kikosi mimi.
Kocha hakijafika bado.
Chetiari.
Kocha yako anaitwa nani kocha?
Wewe umesema 7.
Shetani ahadi zako utimize ahadi zako.
Kocha anaitwa nani kocha yako? Kocha yako anaitwa nani?
Unajua Gamondi yule mtu anatisha. Tuko vizuri mwanangu.
Kocha wako nani anatisha?